Sana Bwana Mtemi. Bwana Alphonce, karibu sana.
Nashukuru. Asante sana.
Sawa sawa. Na kama nilivyosema, mada yetu ndio hiyo, ni matarajio ya vijana kuelekea uchaguzi mkuu, kwa sababu Bwana Alphonce, katika miongoni tuliokaa hapa wote ndio nacho kikubwa zaidi ni katibu mkuu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Nianze kwako, unasemaje? Vijana kama nyie mna matarajio gani katika uchaguzi huu wa mwaka 2015?
Okay. Kwanza matarajio ya vijana ni mengi, lakini naomba kwa ufupi niyataje. Matarajio ya vijana kuelekea uchaguzi, moja ni kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi mkuu, kuchagua na kuchaguliwa. Ukiangalia nafasi wa vijana wengi sasa wametangaza nia ya kugombea ngazi tofauti za uongozi, na vile vile wanahitaji kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi.
Naam,
Na ukiangalia mambo ya uangalizi wa BVR mikoani, ni turn up kubwa sana ya vijana wame engage kwenye mambo ya uchaguzi. Hilo la kwanza, kwa kushiriki kamilifu kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, kuchaguliwa na kuchagua. Lakini swala la pili upande wa vijana ni kuona wana matarajio ya kuona mabadiliko ya mfumo mzima wa uongozi. Sio mabadiliko ya mtu ndani ya mfumo ule ule uongozi, mabadiliko ya mfumo mzima wa uongozi.
ambayo ilikuwa mfumo mzima
Nasema kwa sababu binafsi ni muumini wa ushindani, competition. Yeah, sababu competition inapelekea maendeleo. Kwa ni muumini wa kuona, yani vijana wengi wanatamani kuona sasa tuna mabadiliko ya mfumo mzima wa uongozi, sio mabadiliko ya mtu kwenye mfumo ule ule wa uongozi. Hilo swala la pili. Swala la tatu, matarajio makubwa vijana ni kuona taifa lao, tulikuwa kwenye mchakato wa kupata katiba mpya na tupo kwenye mchakato. Taifa lao linapata viongozi ambao watasimamia mchakato mzima wa kupata katiba mpya. Tukumbuke vijana wengi walipenda sana mapendekezo ya katiba ya Jaji Warioba. Kwa wanahitaji viongozi watakaoingia wataanza kwenye mchakato wa Jaji Warioba ili kupata katiba ambayo ilileta mamlaka kwa wananchi. Ilipoka madaraka kwa watawala na kuleta wananchi. Kwa wanatarajia viongozi watakaopata ridhaa mwaka 2015 wafikirie taifa. Waingie kwenye mchakato wa kutengeneza taifa ambayo itaongozwa na katiba iliyotokana na watu, ambayo hiyo katiba ni katiba ya Jaji Joseph Warioba. Ikumbukwe mtangazaji, sisi kama mtandao vile vile tulifanya tafiti, scientific research, kati ya mapendekezo ya tume ambayo tume ya Warioba na katiba hii ya wanaita, wengi wanaita katiba ya Chenge. Tukaona deviation, mambo gani yamepoka, yamekiukwa, shoti mapendekezo tofauti ambayo yalikuwa na maslahi na taifa.
yamekiukwa.
Ukiangalia sauti za wanafunzi zipo kwenye kitabu haka. Kwa hiyo tunatarajia kwamba viongozi vile vile ambao watapatikana 2015 wapate fursa pekee ya kurudia mchakato wa kupata katiba ya taifa ambayo itayawishi Watanzania. Mambo makuu matatu.
Sasa Bwana Alphonce, kwa mambo hayo inaonekana TSNP haiendi sambamba na Chama cha Mapinduzi CCM, niseme hivyo kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaamini katiba hii inafaa, na tumeona hata wale walikuwa wanatangaza nia wamesema watailinda kuhakikisha kwamba katiba inayopendekezwa inapita kwa sababu inafaa. Nyinyi mnapokuja na hili swala, kipaumbele chenu, kipaumbele chako ama cha TSNP? Kwanza labda niulize hivyo.
Mtandao wa wanafunzi mzima kwenye mchakato wa katiba
Kwa hiyo ni kwamba mnataka katiba ibadilishwe. Kwa nyinyi mnaitoa CCM kwa kifupi niseme hivyo katika mchakato.
kabisa kabisa. Tunasema walikiuka makubaliano, walikiuka. Wameanzisha mchakato vizuri, sawa. Tume imefanya kazi yake, wamekuja kupoka mamlaka ya wananchi kwenye bunge maalum la katiba. Kwa huu ni msimamo wa mtandao wetu wa wanafunzi nchi nzima kuhusu masuala ya katiba.
Sawa sawa. Mtazamaji, nipo hapa, huyo ni Alphonce Lusako ambaye tumeanza naye hapa, lakini kukumbushe tu kipindi ni kuelekea uchaguzi mkuu, tukiangalia masuala mbalimbali muhimu ya vijana yanayowahusu. Kama unavyojua vijana.